Tabora United dhidi ya Young Africans hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli kwa kile ambacho kilitokea kwenye duru ya kwanza, Young Africans kupoteza magoli 3-1. Tunaungana na Baraka Yanga, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wanakuja na wanakera kweli kweli. Tuko naye hapa, ataeleza namna gani ambavyo anatazama ambao umati umekuwa mwingi hapa, hamasa imekuwa kubwa na kile ambacho kinaonyesha ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, kwa ubora ambao unasubiriwa, na Baraka hapa ataeleza kwa kile ambacho anakiona. Baraka, mambo vipi kaka?
Mambo fresh, namshukuru Mungu.
Kwema?
Namshukuru Mungu tuko poa, tumeamka salama, tunaiendea mechi ya Tabora ambayo muda mfupi kuanzia sasa tunaenda kukipiga na Tabora. Mimi niseme Mwenyezi Mungu ni mwema.
Tumekuwa pamoja toka jana, tumefika pamoja na hadi leo. Kuna namna ambavyo umeona hamasa, watu wamejitokeza kwa wingi. Kile ambacho unakiona kinamaanisha nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Maana ni tafsiri sahihi kwamba hii mechi ni kubwa. Hii mechi ni mechi ambayo timu zote mbili wanahitaji matokeo. Ni mechi ambayo ni ngumu kiukweli kwa sababu Tabora anahitaji matokeo kulinda heshima kwenye ardhi yake, lakini pia tunamshuhudia Young Africans anataka kukomesha au kulipa kisasi mbele ya Tabora United. Tumejipanga sawa sawa, tumetoka mbali, tumetoka Dar es Salaam, wengine wametoka mikoa tofauti tofauti, yote kwa ajili ya kuisupport timu yao, kuisupport timu yetu Young Africans. Mimi naamini Tabora hawezi kufua dafu mbele ya Young Africans. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mzuri, lakini mimi naamini Tabora leo tunafuta naye kabisa mazoea. Yaani leo nafuta mazoea na Tabora. Anavyohisi kama ananijua, ananifahamu, ananiweza, basi leo Tabora nafuta naye mazoea. Mimi ningeshauri tu kama kuna uwezekano, katika mpira siku hizi tumeshuhudia kuna baadhi ya vilabu huwa vinakimbia. Mimi ningeshauri leo Tabora wakimbie, kwa sababu hii zama tutakayoenda kukutana nao leo sio zama ya kitoto. Hii zama itaenda kusambaratisha mkoa wa Tabora, itaenda kufumua kila kitu, itaenda kumsambaratisha Christina Mwagala, itaenda kumsambaratisha mkuu wa mkoa, itaenda kusambaratisha wanatabora, itaenda kusambaratisha Makolo. Kwa mimi nataka niwaambie kama mnaweza, hii mechi ni heri mkaikimbia, kwa sababu naziona tano, naona kono la nyani, naziona tano, naona kono la nyani kwa Tabora. Tabora, Tabora, Tabora. Nimekuita mara tatu. Nimekuita mara tatu. Maana yake nini? Maana ya kumuita Tabora mara tatu nini? Maana yangu ni kwamba naheshimu anachokifanya Tabora kwenye ligi ya NBC, lakini pia namtahadharisha kwa sababu amejaribu kuizoea na kuichukulia Yanga kama anaiweza. Hilo ni kosa. Katika nchi hii hata Simba Sports Club mwenyewe anaiogopa Yanga leo kesho. Sasa mimi nashangaa kumuona Tabora United anapata vipi kujiamini, anapata vipi zile guts za kuona kwamba anaweza kupata matokeo mbele ya Young Africans. Mimi namshauri Tabora atulize mshono. Tabora tuliza mshono. Christina Mwagala dada yangu, wivu ndio unaokusumbua. Sawa? Alikamwe mafanikio yake, Alikamwe levo yake, na wewe ukijiangalia ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sawa na jiko la kuni na mwenzako anatumia gesi. Kwa Christina Mwagala, wewe utabaki kuwa jiko la kuni.
Sure.
Tena linalotokea ardhi ya Tabora. Ujue kuna jiko la kuni lakini pengine Mwanza. Sasa jiko la kuni la Tabora, wewe unashindana na gesi inayotoka Mtwara kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Utaungua, utachacha kama alivyokuwa jina la mkuu wako wa mkoa. Mkuu wa mkoa tunamheshimu sana, tunamkubali, ni kiongozi wetu, ni kiongozi wetu, taifa linamwamini, Mama Samia Suluhu amemwamini.
Kawaimarishia ulinzi.
Lakini katika hili tunakuomba utuwie radhi. Umewatekenya wanayanga, umewachokonoa wanayanga, umewataka shari wanayanga. Wanayanga kawaida yao hawawezi kufumbia macho na hawamuogopi yoyote. Baraka Yanga haogopi yoyote, wala yoyote unayemuona kutoka Young Africans hamuogopi yoyote, ila tunawaheshimu kama viongozi wetu. Kwa sababu umeamua kutuvunjia heshima, sisi hatutokuvunjia heshima, ila tunakuonesha kwamba hatukuogopi. Wewe unaitwa Chacha. Chacha maana yake ni chakula ambacho kimepikwa, sawa, kikaiva, kikaliwa, kikatiwatiwa mikono, kikaachwa. Maana yake wewe umetiwatiwa mikono, mwisho wa siku utachacha. Sasa mkuu wa mkoa unaenda kuchacha kama itakavyochacha Tabora mida ya saa 10 na kuenda. Na wasi kwa umoja wenu, Yanga anapoingia katika ardhi ya mkoa wowote kwenye nchi hii, yeye ndo anakuwa mwenye mkoa. Yanga atakapoingia ardhi yoyote ya mkoa huu au ya nchi hii, basi yeye ndo anakuwa mwenye mkoa. Kuanzia sasa Tabora inamilikiwa na wanayanga. Tabora inamilikiwa na wanayanga. Mkuu wa mkoa kwa muda mfupi anaenda kuwa Ali Shaban Kamwe mpaka pale dakika 90 zitakapoisha. Wanayanga tumesema hivyo na sisi tunaamini hivyo, kwa sababu Yanga popote pale kwenye nchi hii sisi ndio wakubwa. Tutakapokuja lazima utupishe, tutawale, tutambe, tulete viburi na jeuri, alafu tukusenyete, mwisho tuondoke. Cha kumalizia, Christina Mwagala umenikera sana.
Yes, come on. Yeah.
Mimi naomba kuanzia leo nikubadilishe jina la Christina Mwagala na kuomba nikupe jina jipya Christina. Wewe ni mshangazi wa Tabora.
Baraka, moja kati ya vitu ambavyo viliwachangia kupoteza kwenye mchezo wa kwanza, duru ya kwanza, ni baadhi ya wachezaji kukosekana kwenye mchezo ule. Lakini hii leo mnaenda kwenye mchezo wa duru ya pili, mnaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji kama wanne hivi. Unapomzungumzia Aucho, Clatous Chota Chama, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Hii kuna namna moja inaweza kwenda kuchagiza kwenda kukosa matokeo kwenye mchezo huu.
Asante kwa swali zuri, ndugu yangu M15 TV.
Yeah.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga ni kubwa.
Big match.
Yanga ni kubwa.
Big team.
Tuna wachezaji takriban 35 na wote wanalipwa vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri, sawa, na wanachukua wadada wazuri au wana Young Africans, sawa, huwa hatutegemei mchezaji mmoja.
35 player. Yeah. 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 Good.
Tumesajili kikosi kikubwa. Engineer Hersi amekuwa mtu namba moja kuhakikisha Young Africans inakuwa na kikosi imara muda wote, pindi atakapokosekana mtu au atakapokuwa wote au hata tumetokea kupata mechi za kimataifa au majeruhi, Yanga ibaki kuwa imara. Kwa maana hiyo naona wana Tabora wana vibe sana.
Yeah. No.
Kwa maana hiyo tunataka kuambia kikosi cha Yanga kitakachoanza leo ndio hicho kitakachoenda kumshenyeta Tabora.
Young Africa.
Yoyote atakayeanza, yoyote atakayepewa nafasi, basi Tabora ni mtoto mdogo sana.
Yes. Yes, too young.
Lazima atajiuliza, lazima atajua nafasi yake mbele ya Young Africans. Maana alijisahau Tabora ni nani kujikompea na Young Africans. Leo tunakwenda kumkumbusha Tabora, tunakwenda kumkumbusha Christina, tunakwenda kumkumbusha mshangazi wa Tabora pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Yes. Yeah.
Tabora United ni nani na Young Africans ni nani?
Baraka, nikushukuru sana, tunakwenda kutafutana baada ya mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli.
Asante. Asante sana.
Okay.
Tunakuongezea mheshimiwa.
Okay. Yeah.